Na mtazamaji, namna nilivyokuwa nimedokeza hapo awali ni kwamba leo tunaye Mheshimiwa Lee Muchiri ambaye anawania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Roysambu katika kaunti ya Nairobi. Ikiwa una swali au maoni kuhusu kwa mheshimiwa, unaweza kutumia nambari ya rafa ambayo ni 0739 11 0544 ama utumie 0707 62 30 49. Mheshimiwa, karibu studioni.
Asante, asante sana jamani.
Karibu studioni. Naam. Nashukuru sana kwamba umekubali wito wa kuja kuelezea ruwaza yako ama manifesto yako wakazi wa Roysambu. Naam. Kidogo mheshimiwa, naomba utueleze, je, wewe unawania kwa tiketi gani? Je, wewe ni mwaniaji wa kujitegemea? Naomba umweleze mtazamaji ili aweze kujua. Mimi najua kwamba wewe ni independent candidate.
Asante. Kwanza kabisa wacha nichukue nafasi hii ni shukuru kuwa na nyinyi siku ya leo.
Naam. Naam.
KU TV ni TV ambaye nilitamani kuwa kwa muda, lakini sikuwa nimepata nafasi, na kwa sababu leo niko hapa, nataka niseme asante sana kwa kunipa hii fursa niweze vile vile kuongea na watu wa kaunti hii ya Nairobi na sana sana watu ya constituency ya Roysambu.
TV. Naam. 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 Naam.
Kwa swali ambalo umeniuliza, nasimama kwanza na ticket ya independent.
Naam.
Mimi ni independent candidate ndani ya Roysambu, na hii ni baada ya ile mvurugano ambayo ilikuweko kati.
Nakumbuka ulikuwa umeshinda nomination. Ni nini ambacho kilitokea?
Correct. Kulitokea mambo mengi ambayo ilitupeleka hadi kotini, tukasukumana kule kotini, koti tukashinda kesi, tukasema turudie, lakini baadaye tukakosa kuelewana katika ile mipangilio ambayo ilikuweko na chama, kwa sababu ilionyesha wazi walikuwa na their preferred candidate, na ili ya muda nikaamua wacha niende independent ili watu wa Roysambu waje waamue tarehe 8, na ndio sababu tuko hapo sasa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo by extension, nataka nirudishe shukurani kwa wale wote ambao wanatutazama katika KUTV kutoka Roysambu.
Naam.
Niwaambie Roysambu karibuni, ni asante sana nawapenda, na tutaendelea pamoja kwa kipindi hiki.
Naam. Mheshimiwa, jiji la Nairobi na hususan hapa Roysambu ama Kasarani kuna tatizo la maji. Je, una mikakati ipi ama mipango ipi kuhusu swala la maji? Kuna tatizo la maji.
Kwa hakika kumekuwa na tatizo sugu kubwa la maji, na sana sana nataka niongee juu ya shida hiyo ndani ya Roysambu, hata ingawa shida nyingine imekuwa kwa muda mrefu, haswa sehemu ambayo tunaita Kiwanja ambayo ina boda hapa Kenyatta University, tunaita Kiwanja ama KM area, ni mahali ambapo shida ya maji imekuwa kwa miaka nenda rudi.
Naam.
And I can tell you from where I sit ya kwamba watu hao mpaka sasa tunajaribu na uwezo wetu sisi na fund ambazo Mungu ametusaidia kidogo kuona kana kwamba tutaweza kuwasaidia na kusuluhisha jambo hilo la maji area ya Kiwanja KM by extension once and for all, lakini bado nikiwa hapo hapo kwa shida ya maji, nataka niseme shida hiyo imekumba sehemu yote ya Roysambu yote mpaka kule mimi nalala pale Garden Estate hamuna maji.
Naam.
I can tell you for the last 3 weeks continuously hakuja kuwa na maji, tunanunua maji na boza, na tumejaribu kupeleka matetezi kwa Nairobi Water kwa njia zote.
Naam.
Mimi personally nimeongea hata na engineer mwenyewe, ameniambia walikuwa na ukarabati hapa na pale, ilikuwa last weekend wafungue maji kwa laini zote, lakini bado wanasema hawajamaliza hiyo ukarabati mpaka next week Monday ndio watafungua maji.
Naam.
Kwa hivyo
Mheshimiwa, kuna swali hapa kutoka kwa Charles Ocham. Anasema, what plans does he have for people of KM and other places because the roads are poor, insecurity, drainage is wanting. Sema kwamba kuna tatizo la usalama na vile vile tatizo la usafi ama tuseme drainage, maji taka yale.
nataka kuambia ndugu yangu huyu ambaye ameuliza mambo ya, na unajua sasa tunaongea juu ya ward ambaye tunaita Kahawa West, na aweze kutembelea mitaa hiyo. Nimeanzisha project nyingi kwa sababu kama vile anavyosema ni ukweli, kule barabara zetu zimeachiliwa kabisa, ni mbaya zaidi. Barabara haswa ni shida kubwa, lakini akienda Aanze pale kuingia katika pale petrol station ya Gulf, ataona tayari hiyo project ya kukarabati barabara zetu katika area ya Kiwanja na KM kwa jumla, na tunaelekea Kiwanja.
Naam.
Tumeanza tayari, tumeanza tayari, and it is there, it is seen and everybody knows that I'm doing that. As that we are talking, it is ongoing. Shida hiyo hiyo ya maji, akienda sehemu ile bado atakuta ya kwamba tumeanza kuchimba mitaro ya kuweka upya the piping ili tuweze tufikishe maji mpaka chini kule KM, ambao tatizo nimekwambia imekuweko kwa enzi na zaidi ya miaka 20.
Naam.
Hawa watu wajai kufungulia maji namna hii kwa tap wakakunywa.
Naam. Alafu mheshimiwa, swali jingine ambalo lilikuwa nimeulizwa na mtu kwamba nikuulize ni kwamba ujaribu kueleza Roysambu inaanzia wapi na inaishia wapi. Kuna yule ambaye anajiuliza, je, Githurai kwa Roysambu, Kahawa kwa Roysambu? Labda utueleze Roysambu inaanzia wapi na inaishia wapi ili mpiga kura aweze kujua.
Hilo ni swala nzuri zaidi.
Naam.
Kwa sababu ni kweli kama vile anavyouliza.
Naam.
Hata ni wajumbe wengi wamesimama, hata wakati huu tuko nao, hadi yule mjumbe ambaye ni current hajui boundary ya constituency ya Roysambu, hajui. Ukimuuliza imetoka wapi, imeelekea wapi, hajui. Anajua tu sehemu ya katikati hapa. Lakini nataka kuambia huyo mwenye swali ameuliza hilo swali kwamba Roysambu constituency ina wodi 5.
Naam.
Wodi ya kwanza imeanza pale Muthaiga Police Station, barabara ya kuenda Kiambu na Thika Road. Hapo ndio mwanzo wa constituency ya Roysambu. Naye hiyo wodi inaitwa Roysambu.
Naam.
Imeenda na barabara ya Kiambu Road, inapita pale Four Ways, inateremka mpaka mto tunaita Kasarini River. Ndio imekata close. Hiyo mto ndio boundary yetu kupakana na constituency inaitwa Kiambaa.
Naam.
Tunaelewana?
Naam.
Pande ya Kiambu. Inaenda inakata katikati Windsor Hotel, Marurui iko ndani, tunaenda mpaka kwenda tena tutokee Kamiti Road pale kwa mto.
Naam.
Sasa tunaenda tena na Kamiti Road. Tunaenda mpaka Kamiti Prison, mwisho ya shamba ya Kamiti Prison ndio mwisho wa boundary yetu.
Naam.
Tena tunaenda na hiyo shamba yote ekari karibu 2500 ya Kamiti Prison mpaka tufike tena mto ambaye uko hapa chini KU.
Naam.
Kuja na hiyo mto. Pande ile ni Ruiru, pande hii ndio Roysambu. And then from this end tunapakana na Thika Road.
Naam.
Thika Road is the actual boundary from this end. Na imefika mwisho hapa KU University yote iko ndani ya Roysambu.
Alafu kuna swali jingine hapa mheshimiwa. Anasema huyo anaitwa Mwangi anauliza, uliza mheshimiwa mbona ameanza hii kazi ya kuunda barabara Kahawa West last minute? Je, ni wewe unaunda barabara ama kuna mwingine? Anauliza hivi.
Mimi nilianza kitambo kidogo, lakini ninataka kuonyesha wakazi wa Roysambu ya kwamba kazi inaweza kufanyika.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo kabla mtu ama niwaombe kura zao, nataka kuwekelea my CV.
Naam. Naam.
Nataka kuwaonyesha nataka kuwafanyia nini practically. Waone kwa macho yao ya kwamba mambo zingine is not a miracle.
Naam.
Inaweza kufanyika. Na nataka nimwambie ndugu yangu, hizi barabara haziko ndani ya Kahawa West peke yake.
Naam. Naam.
Kwa mfano, sasa hivi ongoing ile barabara ambayo ilikuwa imesumbua watu sana inaitwa Bima Road.
Naam.
It is ongoing. Barabara nyingine inaitwa Kamai Road. Tumeifikisha kwa mto kidogo, tutatembea. It is ongoing, na sehemu ambayo ilikuwa imeharibika kabisa tulikuwa tumeisha maliza. Kiwanja Road nimesema kuingia kuja KM, hiyo barabara tumeianza tayari. It is ongoing. Ukienda mpaka Kamiti Road, Kamiti Prison Road, hiyo utakuta pia inaendelea, na sehemu iliyokuwa mbaya zaidi tushamaliza.
Naam, naam.
Tunaelewana?
Naam.
Tuko na Marurui Road, it's ongoing.
Naam.
Tuko na Bima Road storm water drainage system ambaye tunataka kudrain maji storm water ambaye inasumbua hiyo barabara ya Bima Road.
Naam. Naam.
1.5 kilometers away kulete mpaka bypass ili tuweze kuondoa maji taka ama maji ile tunaita ya mvua, maji mingi ndio inaharibu barabara.
Naam. Naam.
Tuko na other projects in other areas. Kwa mfano tuko na borehole ambaye tunataka kusubsidize ama kusolve problem ya acute shortage of water Katika area ambayo tunaita Roysambu Thika Road Primary School na Environ, wale pale National Service, wale wakodesha wakazi wa nyumba za utalii pale mapping pale shopping center complex, hiyo area imekuwa na acute shortage of water for a long time.
Naam. Naam.
To solve that problem or to remedize Nairobi Water, nimedecide kuchimba borehole ndani ya shule inaitwa Thika Road Primary School ambaye is the only boarding primary school that we have in Roysambu.
Naam. Naam. Alafu huyu mheshimiwa anauliza hivi, usalama eneo la Roysambu, mipangilio yake ni ipi?
And you can
Anaitwa Rosie Kiae. Anaitwa Rosie Kiae. Anauliza una mipango ipi kuhusu usalama katika eneo bunge la Roysambu?
Bas, kwanza kwanza kabisa tunajua usalama ni mimi na wewe, lakini hata na hivyo kuna mambo kadhaa ambayo yanakuja na kujaribu kurekebisha usalama, na nataka afungue macho popote alipo, kama ako ndani ya wodi ya Roysambu, ako wodi ya Zimmerman, ako wodi ya Githurai ama Kahawa ama Kahawa West.
Naam. Naam.
Sehemu hizo tumetaja zile sehemu ambazo zinakumbwa na mambo mengi, tumejaribu sana. As I am speaking today here, kama yuko Githurai anajua nimeweka mataa or lighting, street lighting ama zile tunaita mulika mwizi zaidi ya mataa 34 ndani ya Roysambu kabla sijaenda bunge.
Naam. Naam. Naam.
Something that is visible, something that is there, and I know akiulizia kwa ile mtaa yuko, aulize hata sasa aseme anaishi mahali fulani, nitamwambia nenda mahali fulani uangalie hiyo taa kwa hiyo kona nani aliweka, na uulize wakazi wa area hiyo.
Naam.
Hiyo ni ya kwanza. Najaribu kulete mwangaza usiku ili tuweze kuweka security katika hali yake. Number two, tunajua hata tukipenda namna gani ama serikali yeyote ambaye inaweza kuja haitafanya miracle kwa mambo ya security, kwa sababu kila mtu hawezi kuwekewa askari kumlinda kwa mlango yake.
Naam. Naam.
Ni lazima kuwe na ile tunaita sisi wenyewe kulindana.
Naam.
Lazima tuwe na ile trust ya kwamba tunajuana kineiba, na ndio sababu nataka kuwahimiza wakazi wa Roysambu haswa tuchukulie jambo la nyumba kumi maanani sana, kwa sababu wakati tutaanza na kujuana ndio tutaanza na kumaliza nini uhalifu kati yetu na mambo yale mengine.
Naam.
Having said that, siwezi kutupilia wazo la kuongeza polisi ndani ya area yetu kwa sababu tuko na acute shortage of policemen in our constituency and that is largely contributed because hata tukisema kuna uhalifu, to a better percentage we are better compared to many other constituencies. For example, Mathare, Ruaraka, those other areas tuko afadhali sana, lakini hata hivyo pia boundary na zile mandate za boundary ya polisi zinatuletea shida kabisa, kwa sababu you realize many parts of this area inamaniwa na Kiambu.
Naam. Naam.
You can imagine where we are now, KU University.
Naam.
Ukifanya makosa hapa utapelekwa Kiambu, OCPD wako ako Kiambu.
Kwamba ukikamatwa hapo unapelekwa Kiambu.
Kiambu.
Naam.
Ukipelekwa karibu zaidi unapelekwa Kiamumbi, Kiambu.
Kwa hivyo ukiingia utaleta kituo kingine cha polisi.
Ni lazima that is the first problem that I want to solve. I want to bring that service closer to the people so that we are not taken or we are not going a big distance kupata ile.
Na hata mheshimiwa, nadhani ni wewe uliyeleta kituo cha polisi hapa KM.
KM.
Naam.
Ukiwauliza wenye KM watakwambia ile kituo 2007 ndio siku ndio nilivyoanzisha kujenga hiyo post.
Naam. Alafu huyu anauliza kwamba umesahau watu wa Marurui. Sijui kama unajua Marurui.
Marurui nakujua sana.
Naam.
Marurui ni area ambaye napenda sana sana watu ya Marurui, na watu wa Marurui wanajua ninakuja.
Naam.
Nimeanza kukarabati hiyo Marurui Road, na kwa hivyo nimeanza tu safari nikielekea Marurui, na nimekweko hata leo watu wangu niliwatuma pale kuangalia sehemu moja ama nyingine, wakiwaambia niko barabarani nikija. Kwa hivyo Marurui sijawasahau, I am with you and by extension mnajua niko na mzee hapo, rafiki yangu anaitwa Baba Boni, ako hapo. He is my chairman. Kwa hivyo anytime you want to see me you can get through him.
Alafu mheshimiwa huyu anasema kwamba ujenge vyoo Ama zile public toilets. Anasema kwamba kuna tatizo la vyoo, anaitwa Elias Malimali, anasema kwamba kuna tatizo la vyoo, kwamba kuna uhaba wa vyoo.
Hilo ni jambo pia nimeweza kunotice pale Githurai Sports Ground ambaye watu wengi vijana, kiwanja ya kipekee, na nataka kukwambia hapa hakuna public toilet katika Roysambu mzima.
Naam.
Hakuna hata moja. Hata market, you can imagine a market ikikosa public toilet.
Naam.
What do you mean? Hiyo uongozi aina gani? So that one I want to promise Githurai people and by extension all wards ya kwamba in my first term in office nitahakikisha hizo public toilets nimejenga at least moja moja kwa kila ward. At least moja moja mahali watu wako populated.
Alafu huyu anasema Naam. Huyu anaitwa Linet anasema kwamba una mipango gani kupunguza chang'aa katika eneo la Marurui? Anasema kwamba Marurui Estate kuna tatizo la chang'aa, kwamba watu hulewa sana.
That's a good one.
Naam.
Chama ni jambo sugu na tumesikia ya kwamba kuna serikali ikija itaruhusu uuzaji wa chang'aa, lakini mimi nataka kusema hivi. Jambo hilo la pombe ambazo zinaharibu afya ama zinadhuru afya ya wanadamu ni hali mbaya zaidi na ni hali ambaye tutapigana naye wakati nikiwa kwa mamlaka, kwa sababu sasa sina ile uwezo wowote, kwa sababu you have to have a title and power within yourself so that you can tackle some of these problems.
Naam. Naam.
But I can assure that person that nitajaribu sana, na si Marurui peke yake, sehemu inaitwa Ngomongo pia imeathiriwa sana na mambo ya hizo pombe ambazo si halali. Na
Alafu mheshimiwa, sasa pesa ambazo serikali hutoa zinatengewa kaunti, wewe ukiwa mbunge utatoa wapi pesa ili hali mlipokonywa mamlaka ya kuendesha ama kutumia CDF?
Up to that point sina habari kwa sababu mpaka sasa najua kuna CDF na kama haiko, kwa sababu all I know ni kwamba ni mamlaka tu imeondoka, lakini hela bado ziko devolved.
Naam. Naam. Naam.
Sasa zinaitwa zimeongezewa the central government.
Naam.
But it is still the fund that will come to a constituency. It's a devolved function, by the way. That fund is devolved to constituencies.
Naam.
Haijakuwa scrapped.
Naam.
Ni restructuring ya matumizi na management ndio imekuwa restructured.
Naam.
Tunaelewana?
Alafu huyu anaitwa, anasema anaitwa Njambi from Kamae at Kahawa West. Uliza mheshimiwa kama kuna kazi ambayo inaendelea ya vijana.
Kwa sasa kazi kwa vijana imesimamishwa kidogo na ni kwa muda tu kidogo ili waweze kustructure tena, kwa sababu haikuwa ina mpangilio mzuri, hawakuwa na tools, so watu walikuwa nakuja wanakaa tu mchana mzima hawafanyi chochote, na tukalalamika tukasema, now how would you send somebody to a shamba without a jembe, you know? So mambo kama hayo ndio matatizo ambayo ilikumbana na jambo hilo haswa sehemu yetu, kwa sababu ilikuwa mara ya kwanza, na nafikiri in 2 weeks time the program will be rolled again, and this time, wakati ule tulichukua vijana 900, this time tunataka kudouble that number to possibly 1800 if it's going to be possible, because we have appealed to the authorities, kwa sababu ndani ya Roysambu tuna vijana wengi sana ambao hawana kazi na tungetaka waendelee kuosha mitaa yetu, kwa sababu county government ya Nairobi imeshindwa hata kuokota takataka.
Naam. Naam.
Takataka inalita left, right and center, na mnaona hivyo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hilo ni jambo lingine lazima tujaribu kulitilia maanani ili tuweze kulete mazingira ambaye inakubalika, at least acceptable standard of cleanliness.
Naam. Alafu huyu anasema, je, utasaidiaje vijana ambao wanataka kurudi shule na hawana karo? Anaitwa Millicent kutoka Marurui. Na mheshimiwa, ni kama Marurui ni stronghold yako.
Marurui ni stronghold yangu, lakini nataka kumjulisha huyu Millicent, huyu dada yetu asiogope, akae akijua mambo ya bursary itakuwa a thing of the past, kwa sababu serikali imejitolea kupatia watoto wote elimu ya bure hadi form 4.
Naam. Millicent, anaitwa Millicent. Naam.
Na pia wakumbuke ya kwamba kwa sasa tume restructure muundo msingi wa elimu.
Naam.
Kutoka ile 844 sasa inaenda continuous mpaka form 4.
Naam.
Kwa hivyo hakutakuwa na ati mtihani ya standard 8 ndio uruke form 1. Everybody, mtoto wote lazima asome mpaka form 4.
Naam.
Na kutoka hapo wanajua ya kwamba katika kuingia university tuko na ile HELB ama Higher Education Loans Board ambaye hiyo tunataka kutilia maanani, na nikiwa bunge nitalete mswada kusema ya kwamba watoto wote ambao watahitimu na waende katika level ya university ni lazima wasomeshwe na HELB.
Naam.
Wakipata kazi watalipa hiyo loan polepole.
Naam. Alafu huyu anauliza kwamba watapata uwanja Kamae. Sasa juu uliahidi uwanja, anauliza kama watapata uwanja Kamae.
Now uwanja labda kidogo hatuwezi ongelea kwa sasa kwa sababu mambo ya mashamba ni donda sugu.
Naam. Naam.
Lakini zile spaces ambazo tumebakisha na nafikiri kuengage Kamiti Prison kwa sababu wana shamba kubwa, lakini lazima ieleweke ya kwamba hilo ni shamba la serikali. Lazima tuende kwa njia ya utaratibu, kwa njia ya unyenyekevu, tuombe tupate uwanja ya vijana wetu kucheza, kwa sababu hilo ni donda sugu. Area yetu yote haina popote, lakini najua kuna uwanja mmoja tumebakisha hapa KM, na tukiongea na wale wenyeji na wale tukubaliane, tunaweza kutengeneza ama kujenga ka stadium kazuri kadogo ambapo vijana kutoka Kamae, neighboring Kamae na area hiyo na kiwanja wataweza kutumia uwanja huo kwa manufaa yao wenyewe.
Mheshimiwa, tunapoelekea ukingoni, je, una imani na IEBC? Nimesikia wanasiasa wengi wakilalamika kuhusu IEBC na leo Mahakama Kuu imetoa uamuzi kwamba IEBC itarudia kufanya ile tendering ama kutoa zabuni upya. Je, wewe binafsi una imani na IEBC ikizingatiwa kwamba ulishinda nomination ama uteuzi na ukanyang'anywa tiketi yako? Una imani na IEBC?
Nataka niseme hivi ndugu, ni lazima pia tuwe na imani na institution za nchi yetu, kwa sababu hatutapata malaika wa kuja kufanya ile kazi, na mwanadamu kawaida lazima kuwe na matatizo hapa na pale.
Naam. Naam.
So IEBC officers are not exceptional, they are human beings. They can make a slight error here or there. So for me, I think IEBC is equal to the task.
Naam.
And for now, we can't start throwing aspersions on the credibility of IEBC because we don't, actually, we don't have even that time. We don't have luxury of time unless kuna mtu ama watu ambao hawataki tuende kwa uchaguzi mwezi wa 8 tarehe 8.
Naam.
Lakini mpaka hapo mambo yale yanaweza kukubaliana, tukubaliane na tuweze kuingia kwa uchaguzi bila haso, bila matatizo, bila mvutano, bila kulete uhasama ndani ya nchi yetu. Hiyo ndio mimi maombi yangu ningeomba.
Naam.
Kwa hivyo kwa kiwango kikubwa na kwa kweli hawa officers tumewa recruit just the other day, hawajafanya nyingine, na tukawa na imani na wao. Composition yao pia inaonyesha vizuri ya kwamba iko na face ya nchi ya Kenya and everybody is represented.
Naam.
So wacha tuseme yale yanaweza kuwa tu ni makosa madogo ya kibinadamu, lakini mpaka hapo mimi nina imani na IEBC. Najua it is not an extension, IEBC is not an extension of our political parties elections boards.
Naam.
Iwe ni ya NASA, uongo mtupu na mambo mabaya, iwe ni ya Jubilee, mnajua vile walifanya.
Naam.
My friend, sijui niseme nini watu, na tumesema mara nyingi, kama demokrasia imekuwa abused, imekuwa abused na hivi vyama vya kisiasa. Kwa hivyo wawache kutupa tope kwa IEBC.
Naam.
Wa kwanza, let them clean their houses because they know and we know it's in public domain that ODM is not the best, that Jubilee did not do the best democracy in their nominations or any other.
Naam.
Kuna mahali ambao mkusikia kelele ilikuweko a close board.
Ilikuwa. Naam.
Kwa hivyo tusianze tu kuona IEBC kusema IEBC imefanya hivi na vile, na wao wenyewe wasemi vile walivyofanya uchaguzi wao wa ndani.
Naam. Sasa mheshimiwa, anaashiria kwamba muda wetu umekatika, naomba utoe ujumbe wa mwisho Wa kuhubiri amani na kumrai mpiga kura tarehe 8, alafu tumalize.
Bas. Thank you very much. Nataka niseme kwa wale wasikilizaji wale wanatutazama kwa KUTV ya kwamba msimamo wangu kama Lee Muchiri Kamau kusimama kama mjumbe binafsi, namba moja na hubiri amani.
Naam. Naam. Naam.
Bila amani hatuwezi kuwa na utangamano wa kitaifa. Bila amani hatuwezi kuwa na maendeleo. Bila amani hatuwezi kuwa na hatuwezi kufanya kazi zetu za kila siku kwa njia nzuri. Ya pili, nataka kuahidi ya kwamba nataka niwe mjumbe wenyu Roysambu kwa kutobagua mtu yeyote kwa misingi aidha ya kabila, aidha ya dini yake, ama ya jinsia yake, ama mahali popote alipotoka. Nikiwa mjumbe wenyu nitakuwa baba wa wote na nitajaribu sana kadiri ya uwezo wangu, Mungu akiwa mbele, kuhakikisha nimewaweka kwa usawa. Ya tatu, nataka kuahidi maendeleo, maendeleo, maendeleo ile mumekosa kwa miaka mingi, na ndio sababu ananiita Sure Bet, maendeleo quick fixer, na nitafix.
Sure Bet, maendeleo quick fixer.
Na nataka niseme hivi ya mwisho ya kwamba hata nyinyi mkiwa hapa KU, nashukuru.
Naam.
Nataka mjue ya kwamba niko na mradi ambao unaendelea hapa KU Primary School.
Naam.
Ukisikia jina KU, that is an international standard university. Ni jina kubwa, lakini nenda KU Primary School utasikia aibu sana, kwa sababu mazingira yale watoto wetu pale wanasomea ni mabaya sana.
Naam. Naam.
Niko na mradi ya kuwajengea choo za kisasa ili to replace na ile
Naam. Sasa mheshimiwa, nitakualika siku ingine, naashiriwa kwamba muda wetu umekatika.
Asante sana, nashukuru
Tutapanga tena tukualike kwenye mahojiano moja kwa moja kabla ya tarehe 8 Agosti.
na nitashukuru sana. Nimefurahia, nimeona ni TV nzuri, iko kwangu, iko hata ningetaka ku invest na hii ili hii talanta pia tuikuze iwe kama part ya elimu yetu ya University ya Kenyatta.
Naam. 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 Shukrani sana mheshimiwa.
Thank you my brother.
Lee Muchiri, mbunge mtarajiwa Roysambu.
Asante.
Shukrani sana mheshimiwa, ukipata nafasi naomba urudi tena.
Thank you so much.
Naam. Mtazamaji, huyo amekuwa Mheshimiwa Lee Muchiri ambaye anawania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Roysambu hapa Nairobi. Tumefika kwenye kiziba mkonga, hapo majaliwa tena mheshimiwa atarudi. Tukutane juma lijalo Alhamis na Ijumaa wakati wa maamuzi 2017. Hapo majaliwa tutakutana tena. Nasalia kuitwa Okello Kevin, usiku mwanana.